Sekeseke linaloendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mshambuliaji wa Pyramid ambaye aliwahi kupita kwenye kikosi cha Young Africans Fiston Kalala Mayele dhidi ya Haji Sunday Manara na wanayanga limeendelea kupamba moto kwelikweli, baada ya kila mmoja kuanza kurusha maneno kwa mwenzake kuona kwamba anachokifanya sio sawa. Fiston Mayele, mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo, lakini pia amewahi kuchezea Young Africans kwa misimu miwili na kufanikiwa kuwa mfungaji bora wa kikosi cha Young Africans, lakini pia kuwa mfungaji bora namba 2 kwenye misimu yote ambayo amecheza kwenye kikosi cha Young Africans, lakini kwa sasa anakipiga kwenye klabu ya Pyramid kule nchini Misri. Tunafahamu jana ilikuwa ni fainali ya kombe la AFCON na bingwa alikuwa ni Ivory Coast, lakini Congo walipata nafasi ya 4 baada ya kupoteza mchezo wa mshindi wa tatu mbele ya South Africa. Baada ya Congo kutolewa kwenye mashindano hayo na kushika nafasi ya 4, nafasi ya tatu ikienda kwa South Africa, lakini nafasi ya pili ikienda kwa Nigeria, lakini nafasi ya kwanza ikienda kwa Ivory Coast. Fiston Kalala Mayele kupitia mtandao wake wa kijamii kwa maana ya Instagram aliposti picha akiandika kwamba chuki ya nini? Mimi sio Mtanzania, mbona nilikosea kuja kucheza timu za Tanzania? Moja ya swali ambalo amewauliza wananchi wa Tanzania lakini pia wanayanga kwamba chuki ya nini, mimi sio Mtanzania, mbona nilikosea kucheza timu za Tanzania? Kitu ambacho amejiuliza baada ya maneno kwa mengi, watu kuanza kumwataki kwenye mitandao ya kijamii, kumtumia message, madm, kumpigia simu, kucomment matusi mengi juu ya timu ya Kongo baada ya kushindwa kupata nafasi ya tatu kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi kwa upande wake, lakini Fiston Kalala Mayele akaamua kutoka hadharani kujibu na kuuliza kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwa mashabiki wa Young Africans kuanza kumtumia maneno na kumrushia maneno kadha wa kadha kupitia mitandao ya kijamii. Lakini Fiston Mayele amezungumza hivyo kihisia kwelikweli kwa kile ambacho kinaendelea baina yake yeye na Watanzania ama wana Yanga. Sasa Haji Sunday Manara alikuja kukomenti kwenye peji ya Fiston Mayele kwa kile alichokiandika, lakini mmoja ya mashabiki ambao wameenda kucomment kwenye peji ya Fiston Kalala Mayele ni huyu anaitwa Real Gope. Aliandika, brother Mayele, hao watakuwa ni mashabiki wa Simba, achana nao kaka. Kama anamwambia kwamba wanaomtukana na kumdhihaki ni mashabiki wa Simba lakini sio wa Young Africans. Lakini Mayele alimjibu sio mashabiki wa Simba, ni mashabiki wa Yanga na wajua vizuri kwa kile ambacho kimeendelea. Kwa hiyo Mayele amekanusha kwamba kutupiwa maneno matusi ni moja kwa moja ni mashabiki wa Yanga na wala si mashabiki wa Simba, kama ambavyo mashabiki wengi wanahisi hiko kilichoendelea ni kwa sababu ya mashabiki wa Simba. Lakini Fiston Mayele amezungumza kwamba si mashabiki wa Simba ndio wanayemtukana, bali ni mashabiki wa Yanga ndio ambao wanamtukana, na anawajua vizuri kwa sababu ni timu ambayo walicheza kwa mafanikio, lakini pia timu ambayo walichezea kwa miaka miwili hapa Tanzania. Mayele baada ya majibu hayo maneno akaendelea kuwa mengi sana, kelele zikaendelea kuwa nyingi sana. Sasa baada ya maneno kuwa mengi, Haji Sunday Manara Bugatti naye hakuwa nyuma baada ya kwenda kwenye peji ya Fiston Mayele na kumuomba Mayele aweze kuifuta ile posti yake kwamba asiendelee nayo. Lakini pia amezungumza vitu vingi sana kwamba wanayanga wanampenda sana Fiston Mayele na hawana tatizo naye. Sasa baada ya Haji kusema hivyo, aliposti kwenye peji yake ya Instagram Haji Sunday Manara akiandika kwamba my friend Fiston, kila jina zuri wanayanga walikupa, kila heshima uliostahili kwa kile ulichokifanya kwetu tulikuonyesha, tulikuita mfalme, na mimi nikawa natanguliza jina la King Pele kabla ya utajo wako. Tulikuimba kwa kila nyimbo zenye hadhi, ukawa ukienda hata kanisani Jumapili unakaa viti vya mbele, hata kwenye profaili yako ya Instagram umeandika in top scorer wa Confederation Cup 2023 ni connection director ni Yanga Afrika hiyo. Kwa hiyo Haji Manara amezungumza na ama amemwandikia Mayele kwamba Wao Yanga hawana ugomvi na Fiston Mayele, walifanya kila kitu, walimuimba, walimuandika, walimpamba, walifanya kila kitu juu yake kuhakikisha kwamba Fiston Mayele anakuwa na amani na furaha wakati yuko Young Africans. Iweje leo wanayanga wawe watu wabaya kwa upande wake, na licha wanayanga kuonyesha mapenzi ya dhati juu yao, lakini Fiston Kalala Mayele hakutakiwa kulipa hiki ambacho amekilipa leo hii. Haji Manara anazungumza hata ile top scorer ambayo ipo kwenye bio ya Fiston Mayele ilitokana na performance yake akiwa ndani ya Young Africans, kwa maana bila ya Yanga huenda Fiston Mayele asingekuwa top scorer wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Haji anasema kwamba kwenye Instagram kila sehemu wanayanga walionyesha mapenzi yao mbele. Lakini si tu wanayanga, tunakumbuka hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Hassan Suluhu alishawahi kutetema kama Fiston Mayele, na moja ya staili ambayo ilipendwa sana mno na Watanzania, lakini pia wadau wa soka mbalimbali nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo Haji anaona Mayele hakustahili kukilipa hiki ambacho anakifanya sasa hivi mbele ya wanayanga. Anaamini wanayanga hawana tatizo na Fiston Mayele, isipokuwa wanaamini kwamba yeye ni mtu bora kwao. Lakini hata hawa ambao wanamtukana na kumcharura Fiston Mayele ni upande wa pili, kwa maana ya Simba, ingawa Mayele mwenyewe alikanusha kwamba Simba hawawezi kumfanyia hiki ambacho anafanyiwa ama hiki ambacho anapitia sasa hivi. Hiki yote imepelekewa na wanayanga na anawajua vizuri. Moja clip ambayo inatembea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni moja interview ambayo alifanya Fiston Mayele akiwa kule Misri. Alizungumza kwamba wapo viongozi walikuwa hawamtakii kheri wakati yuko Yanga. Tutakuja kuzungumza hilo ni kipi ambacho kilitokea. Lakini pia Haji Manara aliendelea kuandika waraka mwingine, aliandika kwamba ulipodhiakiwa na wapinzani wetu na baadhi ya wachambuzi wana Yanga ndio walisimama na wewe. Unakumbuka ile vita top scorer wewe na George Mpole, unakumbuka vizuri wananchi. Hata katika hili ulichangiwa hadi michango, lakini tulisimama na wewe. Ulipokuwa ufungi tulikuunga mkono mno, lakini wanayanga waliendelea kukutia nguvu na kukupa ujasiri. Uliandikwa makala nyingi na baadhi ya wachambuzi wanaochukuza leo hii tunatoka hadharani tunakutetea bila haya. Mimi binafsi ndio binadamu niliyekuposti mara nyingi zaidi katika miaka hiyo yote ambayo huko Young Africans. Inawezekana machache miongoni mwetu walikukosea, lakini kuitaja Yanga na Tanzania yetu katika andiko lako sio sawa. Wananchi walikuwa wakikubeza zaidi, kwani wewe hutopata muda mwingi wa kucheza kule AFCON, lakini bado unaona watu wa Yanga ndio wabaya mno. Hiyo ni kauli ya Haji Sunday Manara kwenda kwa